Tukiwa bado tupo hapa maeneo ya Ngaramtoni ambapo safari ya mwisho ya ndugu yetu Issa Dinahi ambaye alikuwa ni mlinzi katika moja ya maeneo ambayo meya wa jiji la Arusha anawekeza, ambapo aliuawa kwa kukatwa kichwa na kutenganishwa na kiwiliwili, huku jeshi la polisi likithibitisha kwamba limemkamata mtu mmoja kwa tuhuma hizo. Tupata nafasi ya kuongea na mtoto wake ambaye yeye atueleze kwa namna ambavyo aliishi na baba yake huyu,
Ali Issa Dina ni mtoto wa marehemu. Alikuwa ni mtu mcheshi, mwenye kupendana na kila mtu, na pia naweza nikasema alikuwepo hana tatizo na mtu yoyote, wala alikuwepo hana ugomvi na mtu yoyote. Yaani alikuwa ni mtu wa watu kiujumla. Taarifa za kifo chake tuliletewa nyumbani, na baada ya kuletewa hizo taarifa sisi hatukuchukulia ni jambo tu labda limetokea, tukaamua kuchukulia labda sisi tuliona ni kitu cha utani, kwa sababu hatujategemea, kwa sababu ni mtu ambaye asubuhi nimekaa naye, nimekunywa naye chai, nimeongea naye maneno mawili matatu. Baada ya hapo mimi nikaenda kwenye shughuli zangu za kazi, lakini ilipofika muda saa 7 tukaletewa taarifa kwamba mzee amefariki. Tulishtuka kwa sababu hatukutegemea kama ingeweza kutokea kitu kama hicho. Nakumbuka neno la mwisho mzee nililozungumza naye hapa katikati hapa kulikuwa kuna shughuli ya ndugu yangu ambaye alikuwa anafunga ndoa. Kwa hiyo neno la mwisho nalokumbuka mzee aliloniambia mimi kwamba baada ya kupokea mshahara wake kazini ataenda kulipa kwenye hiyo shughuli ambayo alikuwa ameenda kuiahidi hapo. Na baada ya hapo alipomaliza kuzungumza hilo, aliniambia atakapofika kazini, atakapoingia kazini akitoka, kuna mazungumzo ambayo atakuja kuzungumza na mimi. Basi hicho tu.
na hakuwa na ugomvi na mtu yoyote.
Hapana, hakuwa na ugomvi na mtu yoyote. Wito wangu kwa serikali ni kwamba kiukweli hichi kifo cha mzee kinaumiza na kiko, yani sijafiki kwamba hichi kitendo kilivyotokea. Sawa, naweza nikasema ni mipango ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa upande mwingine naweza nikasema sio mipango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa zaidi nilichokuwa kiomba serikali ichukue tu mkondo wake, na alofanya ile kitendo aweze tu kupata adhabu yake kama jinsi inavyostahili. Basi sina kikubwa zaidi ya hicho.
Kutoka hapa Ngaramtoni, wilayani ya Arumeru, mkoani Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba Babas. Instagram unaweza ukanifuatilia kwa jina la Korumba Le Babas, wakati Global TV unaweza ukaifuatilia kama Global Publishers. Huko pia kuna taarifa na update mbalimbali.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.